Mpaka hivi sasa mkoa una jumla ya wanafunzi 712 nje ya mfumo rasmi, kiasi kwamba bila mpango huu wanafunzi wote hao wangeishia tu mitaani na kutengeneza tatizo kubwa la wategemezi na hata wengine wazurulaji na wengine kuwa vibaka. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa nchi yetu kwa kuweka mipango mizuri kama hii. Tunatakiwa kutoa maarifa na ujuzi kwa watu wote ili kuleta ustawi katika jamii yetu. Ndugu wananchi, nimefurahishwa sana na uwepo wa wananchi wajasiriamali mliopo hapa. Hakika nimejionea mwenyewe kila banda lenu. Niwapongeze sana wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma kwa kuhakikisha wajasiriamali hawa wanakuwepo katika maadhimisho haya. Nimeona walimu wakionyesha pia utengenezaji na ubunifu wa zana za kufundishia pamoja na vifaa vingine vya asilia. Kwa hiyo tunawapongeza sana kama uongozi wenu wa mkoa. Ndugu wananchi, ni matarajio yangu kuwa kila halmashauri ilikuwa na madarasa ya kisomo kila kata. Nitoe maelekezo kwa maafisa elimu watu wazima wa halmashauri kuhakikisha wanasimamia uwepo wa madarasa ya kisomo na SEQUIP kwa vijana wa kike kama ilivyo hapa. Aidha, waelekezeni kila afisa elimu kata, maafisa elimu kata kuhakikisha kila kata kunakuwa na darasa la kisomo na darasa la SEQUIP. Huu ni wajibu wetu tuutekeleze, na tathmini ya mkoa itafanyika kila.
Leo ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima. Msisitizo bado unaendelea kuhusiana na watu kujiendeleza na kuendelea kupata elimu, kupata maarifa. Tunasema elimu haina mwisho.
Mkoa umefanikiwa kuandikisha wanafunzi wa MEMKWA wapatao 358, kati yao wavulana 167 na wasichana 161. Pia mkoa umefanikisha kutoa elimu ya ufundi na kuwawezesha vijana kujiajiri katika fani mbalimbali kupitia vyuo vya ufundi stadi.